Hi guys, what's up? Bwana, mambo ni aje? Nilimetoka kuupload video moja ambayo ikizionyesha hizi jackpot zote za BetPawa. Sasa nimeahidi kwamba nitaanza kufafanua jackpot moja baada ya nyingine. Alafu tujiulize mimi na wewe, hivi tunashindwa kweli kula hii pesa? Maana yake ni kwamba inawezekana, isipokuwa kuna baadhi ya tips na technique mbalimbali ambazo tutakiwa tuzitumie ili tuweze kuwini hizi pesa. Hivi inakuwaje pale ambapo unaweza ukaweka 100 yako na ikakupa milioni 10? Ni issue ambayo inawezekana, is possible. Let me tell you one thing ni kwamba everything in this world is possible. Yani hata wewe leo unaweza kuwa rais. You know? It's just about a time na matakwa ya Mungu tu. So let me go direct to the first one hapa ambayo tunaita ni ya kwanza kutoka chini. Ndio nataka nizungumzie hii jackpot ya kwamba ni milioni 10 ambayo ina timu zake 15 na inabidi uanze kuwini kuanzia timu 13. Right? Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, kwanza tufungue hii app, yani hii jackpot yenyewe tuione kwa ndani. Hapa as I said ni kwamba hii ambayo ina timu 15 na unabidi ushinde 13, kinachohitajika ni kwamba hapa kuna option tatu. Option ya kwanza ni kwamba hizi mechi mfano nitatoa sample ya hii ya kwanza ambayo ni AC Milan na Udinese, right? Ambapo kuna no goals, kuna one team na two team. Manake hii jackpot hii lengo lake ni kwamba katika timu moja either timu zisifungane, yani 0-0, right? Au timu moja ishinde, yani maana yake itokee kwamba sio kushinda kwamba moja ya tatu kwamba huyo aliyoshinda tatu ndo ameshinda, no, yani kuhusiana na magoli kwamba huyu one team, maana yake timu moja iifunge nyingine, right? Ikiifunga nyingine utakliki katika one team, maana yake inatoka 1-0 au 0-0 na nini. Lakini kitu cha pili tu, au zote zifungane, yani kwamba AC Milan na Udinese zote zitoke both team 1-1, 2-2, 1-3. Kwa hiyo hatuangalii nani ashinde awe wa kwanza, ila tunachotaka kwamba either timu moja ishinde au timu mbili zifungane, yani timu moja ifunge au timu mbili zifungane au timu au zitoke bila kufungana, right? Hicho ndio kitu ambacho kinahitajika katika hizi timu hapa. Kama tumeona AC Milan na Udinese, kwa mfano tuseme AC Milan na Udinese kwamba zifungane, kwamba yote kila timu ione goli la mwenzake. Southampton labda na Norwich City na wenyewe kila mmoja aone mwenzi. Hapa tunaweka tu kwa ajili kwamba tunafundishana, lakini kama tukiamua kucheza kabisa lazima ufuatilie timu. For instance, kwa mfano tuchukulie tunataka tuifuatilie timu, tutaiclick hii pap, alafu unaona imetokea select, utaklik hivi vidoti vitatu hapa juu, alafu utaenda hapa katika web search. Ukienda katika web search, kinachokuja kutokea ni kwamba tunaenda kuiona timu, yani haya ile history ya mechi hiyo husika. Kwa mfano hapa imefunguka katika moja ya app ambayo na yenyewe naitumiaga sana, sijajua kama nishai kuizungumzia, ni SofaScore, ambao ukiklik hapa nafikiri inakupeleka moja kwa moja mpaka katika timu. Sasa mimi leo sitaji kufundisha namna ya kufuatilia timu ili ujue ni timu gani sahihi, timu gani sio sahihi. Pale nilikuwa nakuonyesha kwamba pale tulikuwa tunaweka tu, lakini ukiamua ufuatilie moja baada ya nyingine, maana hizi ndizo procedure ambazo zikatumia, ukaanza kuangalia timu hii inaendaje, boss nani, edit word zake nini nini, vitu kadhaa ambavyo vinakuwepo pale. Kwa hiyo apart from kwamba hapa ndo labda umefungua hiyo Norwich na nini, utafuatilia vitu kadhaa hapo na vingine, na mimi sitaki niende huko kwa leo. Na baada ya hapa mimi narudi zangu kule kule ambapo nilikuwa kabla, right? Narudi zangu hapa kwamba kitu ambacho ninakizungumza hapa sasa ni kwamba tuchukulie labda ndio hiyo Levante, labda tuchukue hapa ni one team, right? Tuchukulie labda hapa ni no goal, labda tuchukulie hapa ni two teams, two team, hapa one team, umeona, labda no goal, no goal, one team, two, na hapa tuchukulie ni two team, two team, one, two, no. Nafikiri hapo umeshaona kwamba tayari wameshanipa option ya kuchagua, yani ya kuweka hiyo 100, shilingi 100. Sasa kitu gani ambacho mimi nataka nikuoneshe kwamba this jackpot is possible to be, yani kwamba hii jackpot ni rahisi kuchezwa.
Au ni rahisi wewe mwenyewe kuicheza kwa sababu imekupa option zaidi ya moja. Kwamba hapo unaweza ukasema kwamba AC Milan na Udinese, baada ya kuifuatilia unaona kabisa hao wanaweza kafungana, lakini wanaweza sometime wasifungane, au timu moja inaweza kashinda. Unaweza ukasema no, ni timu moja ishinde au timu mbili zishinde. Kwa hiyo maana yake hakuna, sio rahisi hii mechi itoke bila kupata goli lolote, right? Lakini ukaona hapa kwamba mechi inayofuata kwamba labda tushasema Southampton na Norwich kwamba, na nafikiri hapa tayari hela imeongezeka kutoka 100 kwenda shilingi 200. Nafikiri umeona, kwa hiyo inaji times. Kwa sasa unaweza ukachoose kwamba ninataka labda hapa napo iwe one team au no goal au one team, two team au one team, au hapa one team, hapa labda ni one team, hapa two one team, hapa labda no goal. Nafikiri umeona imekuwa shilingi 12,800. Sasa huku ni mbali, hii hela ni nyingi. Ngoja tuhesabu ni timu ngapi ambazo tumeziweka double. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa timu 7 kati ya timu 10 na ngapi? Kati ya timu 15. Hii ni nyingi. Kwa hiyo maana yake tunaweza tuka minimize kwamba tuweke timu 4 ambazo ni double, right? Kwa ajili ya kiwango. Inategemea kama unayo hiyo hela unaweza ukaweka, right? Tuchukulie kwamba ni shilingi 1600 ambayo imeweka double moja, double ya pili, double ya tatu, double ya nne, right? Au tuweke elfu tatu mia ngapi? Tuongeze na hii hapa kwamba iwe ni shilingi 3200. Kama kwenye wallet yako una shilingi 3200, maana yake una option, una uwezo wa katika hizi timu 15, timu 1, 2, 3, 4, 5 unaweza kuzicheza katika double ambazo zitakupa utata. It means hizi zilizosalia una uwezo wa kuzifuatilia ukajua kwamba ni timu gani niweke katika malengo sahihi, right? Kwa sasa hii ndiyo namna ambayo unaweka option mbili au tatu kwa timu ambazo sasa ni option mbili ambazo zinahitajika. Hizi timu zinazowekwa hapa ni timu ambazo kidogo zinakuwa na utata. Yaani utata kwa maana ya timu zenye uwezo sana, yani hauwezi wakakuwekea eti Simba icheze labda na Biashara alafu wakakuwekea labda tu timu. Yani maana yake lazima wanajua aidha Simba lazima atamfunga, lakini Biashara kumfunga huyu au Yanga kufungwa na Biashara ni ngumu. Lakini wanashangaa na kuwekea Biashara na Geita Gold, ndo na timu kama hizi hapa. Mbeya City na Mbeya Kwanza ndo timu za kwa kwamba zina hatihati. Hizi zinaweza zikafungana, zinaweza zisifungane, au zinaweza moja ikafunga. Kwa hiyo ni issue ambayo unahitajika uwe sensitive, alafu ufuatilie background kama nilichokuwa najaribu kufanya hapa kwamba niliingia katika kuitazama hii timu moja ambayo kimsingi ukiangalia option waliotoa ni kwamba kwa mujibu wa odds kwamba huyu ana 1.52, huyu ana kwenye draw kabisa ni 4, yani kwamba huyu Norwich ku draw na Southampton ni 4, lakini Southampton kumfunga, Norwich kumfunga Southampton ni 6. It means unaweza ukaklik hapa katika kijani moja kuona watu wengine wamebashiri vipi. Ukikliki katika hii manake unaona kwamba 68% watu wameshachagua kwamba Southampton atashinda, lakini 20% ndio wamechagua draw, na huku ambayo huku haijaonyesha ni asilimia ngapi wamechagua kwamba huyu ashinde. Lakini sasa ukiacha hiyo unaweza ukatumia, zipo app mbalimbali za kuifuatilia timu moja, yani kidogo kidogo, au kuifuatilia timu hatua kwa hatua. Unaweza ukaangalia last zile head to head na nini na vitu vingine ambavyo unaweza ukafuatilia timu ukaijua, au ukatumia hii ukaandika, uki highlight timu kama hii mbele yake ukaandika labda prediction au result au nini, vitu vingi ambavyo unaweza kutumia ukashangaa vinakuletea, unaipata timu kiundani. Faida ya kuipata timu kiundani ndio itakusaidia wewe uweze kuweka kwamba either hiyo timu inaweza ikafungwa. Unaweza ukaangalia background yake kwa maana ya kipa ameruhusu magoli kiasi gani, kipa wa huyu ana nguvu kiasi gani. Guys, shilingi 100 kushinda milioni 10 is not a joke, right? Manake you have to suffer, you have to use more energy. Lazima utumie nguvu, lazima utumie uwezo, lazima uoneshe kwamba, maanake wenyewe wanapoweka shilingi 100 ili ushinde milioni 10, it means they know how it is hard. So you have to make, yani lazima utake time. Yani kwa mfano hii mechi hizi mechi ambazo zinabashiriwa hapa ni mechi za kuchezwa tarehe 25. Tarehe 25 leo ni tarehe 24. Kwa hiyo Una nafasi kubwa ya kucheza au kujiandaa kuipitia timu moja moja baada ya nyingine taratibu, ukifuatilia na kuona kwamba inakuwaje. This is how people wana bet hizi jackpots. So unaamka tu unaweka kama tulikuwa tunaweka huyu huyu huyu, no, una clear clear all, alafu unaanza upya, unafuatilia hii AC Milan na Udinese. Hii AC Milan na Udinese unaenda kwenye apps, kwenye website, kwenye kila sehemu ambapo unajua panaweza pakakupa detail nzuri za kuijua timu na kuweza kuicheza, na kutoka hapo utakuwa na uwezo wa kuibashiri. Nafikiri unaweza kuona ukiclick tu hapa kuna apps mbalimbali, mfano kama hii ya Sofa Soka, lakini kuna hizi apps ambazo tayari zinaonyesha preview AC Milan sijui ni nini, ambazo zinaonyesha zinatoa historia. Lazima ujue sasa hivi timu fulani inapitia kipindi gani na hivyo hapo vingi. Na kama zipo mbinu nyingi za kushinda jackpot ambazo ukizistadi kwa undani zinakusaidia kujua ni timu gani uipe, ni timu gani usiipe, na kweli inatoa matokeo. Kwa mfano unaweza ukaona 2 days, kuna baadhi ya website kibao ambazo zishazungumza, watu washazungumza. Kwa hiyo unatulia, unafuatilia na mwisho wa siku unaenda kuweka kama unaamini kwamba timu moja itashinda au nyingine au nyingine au nyingine. Au hapa hapa unaweza ukaweka mbele ukaandika neno, mfano hii hapa ukaandika neno mbele yake prediction. Umeona prediction. Ukibonyeza hivi vile vile inakuletea website mbalimbali ambazo zimepredict matokeo ya AC Milan. Hizi zote zote hizi zinaonesha zote zote zote. Pia ukitumia na zile ambazo mimi mara nyingi huwa na kudokolea dokolea. Hizi ni za kila siku, lakini kuna zile ambazo mimi nazitoaga ambazo sio rahisi kuziona kwa maneno haya, na zenyewe zitumie bashiri, alafu utakuja kunipa feedback. Same, the thing which I was aiming to tell you is about how to play this jackpot. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa kubwa ambalo mimi nilinileta hapa. Sikuja kuonesha jinsi ya kucheza, isipokuwa nilikuja kuonesha namna, right, ambavyo watu wanacheza, ambavyo inatakiwa ucheze. Hii tunaita ni jackpot ya kwanza. Thanks for watching my video. I think umeenjoy kwa kiasi fulani na umepata kitu fulani. Kama kuna swali au chochote, naomba uandike kwenye comment hapo chini. See you next time. Bye bye.